Unaamini kwamba si limeisha. Ndio kuna siku nilishawahi kutolea mfano mmoja. Mimi huwa siamini sana kwenye mtu kuniambia nisamee afu nimwambie nikusamee, nimekusamee wakati sijakusamee. Yaweza tokee hapo nje ukarudia tena kile kile, alafu nikakwambia na muda ule ulinikosea tena, sasa nakuwa nikusamee nini? Kwa hiyo wasione aibu wale waliokosea kuchutama, wasiogope, kwa sababu ni tiba ya kwanza zaidi ya mpira. Na hata wale ambao watasema it's okay, tuendelee na maisha, liwe ni swala ambalo lipo serious kwamba sasa tumefika sehemu ambayo tumeelewa tatizo la msingi lilikuwa nani, na usiogope hata kutoka public kuja kuweka sawa kwamba tatizo lilikuwa ni hili na hili na hili na hili na hili, na sisi ndio wenye makosa ama sisi ndio tuliokosea kwenye hili eneo. Nitakupa mfano mwepesi tu wa maisha ya kawaida kabisa. Watu wengi kwenye maisha haya huwa wanachukulia poa sana neno msamaha, sana sana sana, kwa sababu ulishawahi kukaa na mtu anakuambia basi kama nimekosea acha yaishe tu. Hiyo sio tafsiri ya msamaha. Hiyo sio tafsiri ya kuomba msamaha. Ni tafsiri tu ya kutaka kupotezea mambo. Unatoka pale unawaambia watu, kama unaona kuna kosa basi wewe nisamehe tu. Wasifanye hivyo. Wachutame tu moja kwa moja, waje wakawa wamenyoka, mambo yataeleweka haraka.
Bodi ya ligi naomba radhi, hiki na hiki imetokea.
Mpira ushinde.
Sasa umesema wewe.
Tukae, au TFF naomba radhi.
Hapana. Kaka, najitenga na msimamo wako.
Hayo sio mustakabali wa kipindi.
Yani mimi ndo niwe kwenye hiyo mamlaka. Nipo bodi ya ligi au TFF. Alafu nikuna mambo yanachekecha hivi. Nakuja hadharani kwa watu nawaambia naomba radhi, nilikosea hapa na hapa na hapa, mambo yananyoka.
Kuna mamlaka ya mpira wa Tanzania hii ambayo inaweza ikaja ikajiambia ukweli kama imekosea. Hakuna mamlaka hiyo, sio TFF, sio bodi ya ligi, hata mmoja hakuna.
Jamani, mtu mzima.
They are making a lot of blunders.
Hata kama wamekosea mambo yanaibukia chini.
Ndio nakwambia, yani wanakuwa kwa nafikiri mpaka leo hawajui kukosea, lakini hawawezi kuja kusema huo ukweli kwamba wamekosea.
Ila jana nilizungumza hapa.
Inawezekana kwa sababu ya biashara wanaogopa, lakini
No, unajua mi nafikiri tuende tutumie tu busara, mtu mzima akosei. Na
Anakosea.
mtu mzima gani?
Anakosea.
Irene,
subiri basi, natamani nafikiri unanielewa wewe mtu mzima mwenzangu.
Tafsiri ya mtu mzima akosei sio kwamba hakosei.
Sasa
Au nao watu wazima watafute timu zao sasa za watu wazima cheze ligi.
tunatamani busara itumike, wakae vikao, wazungumze kwa heshima ya mpira, yaishe.
unajua Irene, unaweza ukawa sahihi sana kusema mtu mzima akosei, lakini kwenye muktadha wa mpira FIFA wenyewe akosea huwa anachutama. Kuna klabu nyingi tu zishachutama kwamba jamani ilikuwa mistake. Na I can guess kabla ya mwezi wa 9 kuna klabu pia itakuja kuchutama. Kuna sehemu imekosea, kuna sehemu imekosea hapa hapa nchini watakuja
Ya wapi? Ya nchi gani?
Kubwa au ya kawaida, yani size ya kati.
kuniambia. Kaka.
Haiwezi kuchuta timu ya daraja ya kati. Timu ya daraja ya kati ikikosea huwa inaadhibiwa na mamlaka. Timu kubwa hapa Tanzania ikikosea mamlaka haiwezi kuziadhibu. Kwa hiyo labda wenyewe waamue.
Sasa kuna klabu ambayo kuna kitu ambacho naweza nikakiona kama blunder, though naendelea kufanya detail scanning yangu ama detailed research yangu. Kuna blunder ambayo itakuja kutokezea tu na itakuja kuombewa radhi mwezi wa 9. Kama yani mwezi wa 8 mwishoni kuishaisha CHAN tu. Jamani, tunaomba radhi, kuna sehemu tulisema hivi, ratiba zimekuwa tight, tumeshindwa. Kwa hiyo tunaombeni radhi. I can guess that, I can see that it is going to happen.
Kwenye swala la ratiba hapo kama nakupata hivi yote.
So lakini ukija kwenye mazingira ya hili sakata la dabi, wale watu watatu, Yanga, bodi ya ligi pamoja na TFF ambaye ndo msimamizi wa mpira nchini, mmoja achutame tu, ambaye atakuwa amefanya blunder.
Mbona Simba umemuondoa kaka?
Simba hahusiki na chochote kwenye hili sakata. Simba sehemu ambayo anakuja kuingia yeye ni sehemu ya kupeleka timu tu uwanjani, wala hana kosa lolote, kwa sababu hajawahi kuhusika kuahirisha mchezo. Yeye kuandika Instagram wala isn't a case. Yeye aliandika tu kwa wanachama wake, lakini anayesimamia, yani bodi ya ligi haifanyi kazi kwa matamko ya Instagram. Bodi ya ligi inafanya kazi kwenye namna officials, na hiyo official ndo ambayo ilipelekea wakaitana kikao asubuhi siku ya mechi. Kama ilikuwepo Ama kama walichukua taharuki ya Instagram, basi itakuwa ni kwa mara ya kwanza nasikia kwamba kuna kazi inafanyika kwa sababu ya mambo yanayoonekana Instagram. Mimi ninachokiamini, juzi kulikuwa na mitandao kudukuliwa dukuliwa hapa nchini, si ndio? Tena inayoaminika ya taasisi zinazoaminika. Sasa ile uwezo kusema kwamba ulikuwa ujumbe wa serikali ama ujumbe wa zile taasisi. Kwa hiyo wanachotakiwa kifanya sasa hivi
Japo wenyewe walisema haikudukuliwa, ilikuwa kuna mtu
Ndiyo ambayo inakwenda kufanyika kwenye huo muda. Lakini wakati tunaondoka kwa Young Africans, Simba wao bwana Ahmed Ally ameweza kuzungumza neno, na neno kubwa ambalo amezungumza ni baada ya wao kuonekana timu yao inajengwa, lakini walikuwa kwenye malengo ambao walijiwekea tayari. Takriban malengo kama mawili yameshakwisha kuanguka, na hilo amethibitisha Ahmed, lakini anasema ya kwamba kwenye ligi bado kuna kitu ambacho kipo na wanakisubiri. Tumsikilize kwanza kwa ukubwa, alafu tunakuja kuweka maneno pia hapa ndani.
Tayari Simba Sports Club amerejea katika ligi ya mabingwa Afrika. Simba hadi kufika mwisho wa msimu huu itakuwa aidha nafasi ya kwanza ama nafasi ya pili. Hiyo ni tayari Simba amefikia malengo yake. Lakini tumefanikiwa kucheza fainali ya kombe la shirikisho Afrika. Sisi kwetu hii ni hatua kubwa mno, hatua ya kujivunia, hatua ya kutamba nayo na hatua ambayo inatufanya turinge kweli kweli. Lakini kama haitoshi, tumefanikiwa kuitoa klabu yetu kutoka namba 7 barani Afrika kufika hadi namba 5 barani Afrika. Hiyo pia ni mafanikio makubwa kweli kweli ndani ya timu yetu. Tumebakisha malengo mawili. Moja ilikuwa ni kuchukua kombe la CRDB, tumelikosa hilo tumeshaachana nalo, na jingine ni kombe la NBC. Hili bado tuna matumaini nalo makubwa kwa sababu bado tuna mechi tatu za kufanya maamuzi, na ukiangalia katika malengo matano tuliyojiwekea tayari matatu tumeya achieve, kwa maana kuipandisha grade timu yetu, kurejea kwenye ligi ya mabingwa Afrika sanjari na kucheza fainali ya kombe la shirikisho. Tumebakisha lengo moja tu, ligi kuu ya NBC. Hapa sasa ndiko ambako tumeweka matumaini yetu makubwa, na tunaamini kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu tunaweza kufikia malengo hayo.
Huyo ni Ahmed Ally akiweza kuzungumza kile ambacho kinaendelea kwenye klabu ya Simba, lakini akigusia malengo yao ambao walikuwa wamejiwekea, anazungumza hapo. Lakini nimeona pale kwenye komenti kwa upande wa mashabiki wengi wanasema ya kwamba sisi hatuwezi kujisifia ama kuweka hiyo kupandisha team rank sijui nini kama ni mafanikio, kwa sababu Pyramid hana hiyo hata hiyo rank ambayo inazungumzwa, lakini ikachukua ubingwa.
Cheo, nikwambie kitu kimoja. Mafanikio kwenye timu za mpira wa miguu ni kushinda makombe, kuongeza mapato. Yaani klabu ambayo inajitambua kila msimu lazima ipate igombanie ubingwa kwa sababu ndo mafanikio yata attract biashara kwenye timu, lakini iongeze mapato.
na fan base
Haya mapato itatokana mashabiki wanaohudhuria sana viwanjani, kwa sababu timu yao inapata matokeo mazuri, kwa watu wanataka kwenda kuiona, kuuza merchandise za klabu hivyo. Lakini klabu haiwezi kupanda ranki share mkahesabu hayo ni mafanikio. Yale always ni maendeleo tu. Mafanikio kwenye mpira ni kushinda makombe. Mimi siamini kama Simba lengo lao namba moja msimu ulikuwa ni kushinda ubingwa wote wa Afrika. Hilo sitaki kuamini. Ila walipoingia kwenye kombe la shirikisho, mashindano yalivyokuwa yanaenda, kwa mfano kwenye kwenda hatua ya makundi, Simba walikuwa wanajua watafika makundi na watapita, wataenda robo finali. Hilo Simba walikuwa wanalijua. Yaani haiwezekani Fadlu Davids eti apewe mkataba pale ambapo bwana hakikisha tu timu inaingia makundi ya kombe la shirikisho. Haiwezekani. Bwana Fadlu Davids hakikisha hii timu ina breakthrough kutoka kwenye makundi inakwenda kwenye hatua za mtoano. Let's say nusu finali. Tuseme hapo. Wameingia kwenye mashindano, wameona mambo yanawezekana. Yaani kwa mfano makundi Simba sikashafuzu, anajua ni timu kubwa, inajua mafuzu huwa inafuzu vipi. Wametoboa kwenye makundi, wameongoza kundi. Wameenda robo finali, wamepita. Wameenda nusu. Wanaona mashindano mbona inawezekana yani? Mbona inawezekana? Wale pale wamefika finali. Sasa wamefika finali, hawezi kudemand eti wanataka kufungwa. Ushafika finali unakubalije kufungwa? Bwana tuende tukapambane. Lolote hapa linawezekana. Wamepambana, wamefungwa 3-1. Mimi siwalaumu Simba kufungwa fainali kwa sababu Uhalisia wa timu yao ilikuwa hawana kikosi cha kushinda ubingwa, kwamba unampa mwalimu kikosi, unamwambia Fadlu Davids usiposhinda ubingwa anakufukuza. Simba walikuwa hawana timu hiyo msimu huu. Yaani hawakuwa na timu ambayo unaweza ukademand matokeo kwa mwalimu ukamwambia bwana, tusipochukua kombe la Afrika hapa la shirikisho, sisi tunakutimua. Simba wasingeweza kuingia mkataba huo na kocha yoyote duniani, labda kocha ambaye angekuwa hana timu anatafuta timu sasa akajibanze, kwa sababu uhalisia mwezi mkawa mnatengeneza timu ndio mnaleta wachezaji wapya, mlete kocha mpya afu mwambie lazima ashinde ubingwa, tena kwa wachezaji ambao wengi mkiangalia sajili zao hazijafanya kazi vizuri, hamwezi mkamwambia kocha hivyo. Kwa hiyo Fadlu Davids amefanya kazi kubwa kuliko kile ambacho alikuwa anategemewa atakifanya. Kwa mfano Fadlu Davids sasa tunavyozungumza bado anagombea ubingwa wa ligi, si ndio?
Ndio.
Kafika mpaka fainali ya kombe la shirikisho, jambo ambalo Simba wenyewe ukiulizwa wakati msimu unaanza, wengi hawakuwa na hiyo ndoto kuiona Simba inaweza kwenda kugombania ubingwa kabisa kwenye kombe la shirikisho fainali, kwa sababu kama wangekuwa na hicho kitu leo hii Fadlu sikawafelisha, wangeambia bwana, umetufelisha, tulikupa timu ina wachezaji kila kitu. Lakini leo hii klabu kama Yanga ukienda ukashindwa kuwapeleka kwa mfano kwenye hatua kubwa, wewe kubaki kwenye timu ni ngumu. Na sio kwa hawa tu, nitakupa mfano. Simba unajua, baada ya kuogopeka Afrika iliwachukua miaka mingi mpaka Patrick Aussems alipokuja kuipeleka Simba kwenye robo finali ya ligi ya mabingwa.
Ndio.
Alipotolewa na TP Mazembe, Simba wakaona ule msimu hata hivyo tumekuwa na maendeleo makubwa, tuna muda mrefu hata hayo makundi hatutoboi. Haya, wametoka hapo kwenye robo finali. Msimu uliofuata Patrick Aussems akatoa sare kwenye mechi ya playoff hapa na UD Songo ya 1-1. Kule Msumbiji ilishabila bila, hapa dai ikatoka 1-1. Simba akawa ametoka. Ule msimu Patrick Aussems akaendelea kuwa kocha wa Simba, lakini haikuchukua raundi. Akanyolewa, akaondolewa kwenye timu.
Kafurumush.
Sasa hiyo ni kwa sababu tayari mna resources zimempa mwalimu Didier Gomes da Rosa. Msimu wake wa kwanza anaingia, kaenda akatolewa robo finali na Kaizer Chiefs kwa magoli 4-3. Msimu uliofuata Didier Gomes da Rosa, Simba inafungwa na Jwaneng Galaxy hapa. Bwana, tulikupa resources, umeshindwa kutupeleka nchi ya ahadi, hebu tupishe. Kwa hiyo Fadlu Davids sasa hivi yeye ndo ambaye anakuwa kinara mbele ya Simba kwa sababu kafanya vitu vingi ambavyo klabu haikutarajia ingeweza kuvifanya katika kipindi hichi ambacho timu inaandaliwa. Timu mnaiandaa ilikuwa inaonekana mpaka tunafika mwezi wa 4. Simba alikuwa ni potential treble winner.
Ndio.
Alikuwa anaonekana kwenye ligi yupo, kwenye kombe la shirikisho yupo finali, yuko nusu finali, kwenye FA yupo pia.
Yupo pia.
Sasa hivi tunavyozungumza mwezi huu wa 5 ulipokuwa unaisha kuja mwezi huu wa 6, Simba akatoka nusu finali ya FA, kafungwa finali ya kombe la shirikisho. Manake hapo Simba akapoteza vitu viwili ndani ya muda mfupi, na hata ubingwa kuna uwezekano akaupata au akaukosa. Japokuwa uwezekano wa kuukosa ubingwa ni asilimia nyingi kuliko kuupata, kwa sababu na yule anashindana naye. Lakini uhalisia Fadlu Davids yeye binafsi kafaulu kwa kiwango kikubwa kuliko matarajio ambayo watu walikuwa nayo. Yaani Fadlu Davids ndo alikuja akawaaminisha watu kwamba kumbe Simba ina uwezo wa kushindana kufika daraja hili. Na ndio maana mwenyewe alipoulizwa leo kusema timu hii mimi naiona iko kwenye asilimia 60 ya ubora, bado sijafika kwenye level ambayo naitaka. Kwa hiyo mimi ndio maana naamini Simba Sports Club msimu huu hakuna chochote ambacho wamefanikiwa msimu huu, isipokuwa wamepata maendeleo makubwa sana kama klabu kufika fainali ya kombe la shirikisho. Kufanikiwa kwa klabu yoyote kubwa hizi ni kushinda ubingwa tu, yaani hao ndio mafanikio ya msimu. Ikifika mmejiwekea malengo yenu kucheza nusu fainali mkafika nusu fainali, ni mmepiga hatua, mmepata maendeleo, lakini yale sio mafanikio, kwa sababu unachokidefine wewe mafanikio kwa nje, hayo sio mafanikio. Ndani yenu mnawezekana mkamjiona mmefaulu. Wachukuliwa wale mfano wa mwisho Al Ahly, so alikuwa na Marcel Koller, kawapa ubingwa nafikiri msimu miwili mfululizo wa ligi ya mabingwa.
Ndio.
Msimu huu alofungwa nusu fainali akatoa na Mamelodi.
Kaliwa kichwa.
Yes, hizo ndio timu kubwa zinavyo operate. Yaani tumeshakupa kila kitu, umeshindwa kutupa matokeo, unatakiwa uende.
Acha timu.
Hata PSG ambao tumewataona ni mabingwa msimu huu wa Champions League, pale PSG kocha ambaye aliwahi kufika fainali ni Thomas Tuchel.
Lakini baada ya kufika fainali sakafungwa na Bayern. Msimu uliofuata bwana akaambiwa kazi una, jamaa kamia zake Chelsea. Ni kwa nini? Kwa sababu bwana sisi tumekupa kila kitu. Una Neymar, una Mbappe, umeshindwa kutupa ubingwa. Hebu nenda bwana. Kwa hiyo hivyo ndo timu kubwa zinavyoenda. Ni kama unavyomwona leo Ancelotti, Madrid ameshindwa kumbakisha. Kawapa ubingwa na nini na nini, lakini unavyoona msimu hali iliyo, baba hebu tupishe.
Tupishe.
Hizo ndo timu ambazo zinahesabu mafanikio ni kushinda makombe.
Sawa, Gifti, unakuja kuweka maneno hapo juu ya hicho ambacho kinaendelea, lakini nimkumbushe msikilizaji hapa kwamba pesa ipo na tunaendelea kutoa pesa kutoka kwa Mshua, na wewe ambaye unanisikiliza hivi sasa, nenda sehemu ya kufanya miamala.